Tukaongea Mheshimiwa mbunge, moja ya kituo cha afya kata ya Chala. Nimejaribu kuwapata mawaziri wa afya na waziri wa TAMISEMI, bahati mbaya hawapatikani kwenye simu. Nadhani watakuwa kwenye tukio, simu zao hazipatikani, lakini niwahakikishie tu kwamba tutazungumza nao, tutahakikisha jambo hili linatafutiwa ufumbuzi mapema inavyowezekana. La pili, imeletwa changamoto ya maji kwamba Mheshimiwa Waziri aliahidi ataleta milioni 700 kwa ajili ya maji na kwamba ameshaleta mpaka sasa milioni 300. Bado hajakamilisha milioni 400. Kwa bahati tulionayo katika zile wizara zinazogusa matatizo ya msingi ya wananchi kama wizara ya maji, rais wetu ameteua watu makini sana. Ndio maana Juma Aweso ni waziri wa maji. Ni kijana, ni mchapakazi na mtu ambaye anaweza kuhangaika na kero za watu. Kwa hiyo rais aliteua kwa makini sana eneo hilo. Na mimi niliposema ile kero nikasema wacha nimtafute waziri, nimwambie baba, uliahidi hii kitu ikoje? Bahati nzuri yeye nimempata. Na jambo aliloniambia nataka nimweke hewani awaambie mwenyewe. Mnaonaje hiyo? Mngependa kumsikia waziri? Ngoja nijaribu kama ninampata. Simu iko inamtafuta. Ni kijana makini, hawezi kutoroka simu. Kwa hiyo ikimpata mtamsikia. Sawa sawa. Salama Mheshimiwa Waziri.
Safi mkuu wangu, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Pole kwa kazi.
Asante sana, naye hongera kwa majukumu. Naona moto umewaka Katavi huko na Rukwa.
Shughuli inaendelea vizuri ya nchi yetu na chama chetu.
Asante sana mkuu wangu.
Sasa wananchi wa Nkasi kwanza wanakushukuru sana
Asante sana.
kwa kushughulikia tatizo lao la maji.
Sawa.
Na wanasema ulipopewa tu taarifa ulichukua hatua za haraka na zikatumwa milioni 300. Zikatumwa shilingi milioni 300.
Na mkuu. Sawa.
Kwa kweli na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nakushukuru, wewe ni kamisa mzuri wa chama chetu, tunakushukuru, uendelee hivyo hivyo.
Asante. Asante sana mkuu wangu.
Haya, la pili,
Naam mkuu.
hizo 400 zilizobaki tuwazipata lini?
Mkuu, hayo ni maelekezo kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishatupa maelekezo Wizara ya Maji kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo milioni 400 zinatakiwa zitolewe. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, kesho ni Jumatatu, namwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji hizo milioni 400 zote zitoke zende zikakamilishe mradi, kwa sababu maelekezo ya chama kwetu sisi ni utekelezaji tu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba dhamira ya Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatekelezeka na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kama maelekezo ambayo tuliopewa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakutakia heri katika utekelezaji wa majukumu yako. Wewe ni mmoja wa mifano ya kuigwa sana katika viongozi wa nchi yetu.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mkuu, Mungu akubariki sana mkuu wangu.
Amina. Waambie wananchi wa CCM oye basi wakusikie.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Katibu mkuu wetu jembe la kazi oye! Mwenezi oye! Sekretarieti ya chama chetu Chama cha Mapinduzi oye! Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri. Hao ndio aina ya mawaziri tunaowataka, au mnasemaje? Makofi kwa aliyemteua kwanza.
Alafu makofi kwa mheshimiwa waziri. Sio unapata waziri mmoja ajiamini, unaambia milioni 400, oh mheshimiwa katibu mkuu, unajua kwanza leo sijala, inatuhusu nini? Au sio? Utapata mtu anajua kazi yake.